Kivurande, tukiachana na swala hilo, pengine kwenye swala lako la muziki ambao unalifanya kwa sasa, pengine hadi sasa hivi tumeona kuna vibao vingi umeshaimba vya kina Asu, sijui na nini, unaimba kwa kuonekana unawafuata vizuri. Umeshawahi kuplani pengine hata kuimba wimbo wa Issa Matona kama kuweza kuenzi kile alichokifanya?
Inawezekana na ipo siku nafikiri nitafanya hicho kitu, lakini pia tunagusia gusia pia kwa sababu tunapokuwa kwenye mashughuli, hasa mashughuli haya ya kina mama, tukiacha show za nje, yani tukizungumzia labda open sehemu za maklabu, sehemu nyingine, lakini tukizungumzia kama maharusi, kitchen party, single hizi, hawa kina mama zaidi huaga tunagusia hivyo vitu kwa sababu ni vitu ambavyo wanavipenda na tunawaenzi wazee wetu kwa sababu walikuwa wakiimba mziki halisia na mziki ambao ni mzuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa muziki ambao unaimba wewe kwa sasa, unaonekana kama umedondoka kidogo kwa muziki wa miduara na vitu kama hivyo. Unafikiri tatizo ni nini mpaka haupokelewi vizuri? Zaidi zaidi tunaona kuna kina Singeli, tunaona kuna kina Bongo Flava, lakini kama mmesaulika wakati nyinyi ndo muziki ulikuwa ni waasisi, mnapigana vipi katika kuweka sawa muziki huu?
Mimi naweza nikasema kwamba bado sijadondoka. Yaani sijadondoka kiukweli kwa sababu mpaka sasa hivi mfalme ni mimi peke yangu kwenye muziki. Nafikiri hilo unalijua.
Okay.
Ukimzungumzia Kivurande katika mziki huu wa mduara, sasa hivi nimebaki peke yangu, sina mshindani. Labda pia ndio inasababisha kidogo mziki ukaonekana kwamba umeshuka, kwa sababu raha ya mziki unajua una upinzani. Lazima atokee mtu pembeni mwingine kwa ajili ya kushindana na Kivurande. Na yeye atazidi kunipa mimi changamoto niweze kufanya kitu kizuri. Lakini sasa hivi na mimi nabweteka kwa sababu hakuna mtu wa kushindana na Kivurande. Mimi nataka mtu atokee, tufanye mziki ili Watanzania wausikie.
Okay.
Nikizungumza singeli, nikizungumzia Bongo Flava, ni mziki ambao unaimbwa na watu wengi. Nafikiri wewe mwenyewe unalifahamu. Ndio maana mziki kila siku unaonekana uko juu kwa sababu wao tayari wana ushindani. Kila mmoja anaimba mziki vile anavyoweza, kwamba mimi naimba mziki huu ili nimzidi mtu fulani. Ndio maana mziki unaonekana uko juu. Lakini wa kwangu mimi ndio ninawakilisha mziki wangu, niko peke yangu, nataka watu waje tushindane. Yeah.
Kivurande, kwa sasa tunaelekea kwenye masuala ya uchaguzi. Umesha plan kufanya kitu chochote labda kuelimisha kwa sababu masuala ya uchaguzi na vitu kama hivyo?
Baba, niko tayari sana. Mapema mno nimeshajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Nipo kwa ajili ya nchi yangu na rais nitakayemchagua mimi.
Okay.
Lakini pia nipo kwa ajili ya kuelimisha jamii, kuelimisha Watanzania. Yes.
Kwa namna ya muziki unaofanya huwa inasemekana mnajua sana mapenzi na mnasumbuliwa sana na kina mama. Hili kwako likoje?
Bana, no comment.
Sio no comment, tunataka tujue kidogo. Mnaonekana mnasumbuliwa sana na kina mama. Nyinyi mnaoimba muziki ya mduara, mnaonekana mnajua sana mapenzi na hasa mpaka inafikia vijana wadogo kama nyinyi mnalelewa sana. Hili likoje?
Lasha. Lasha.
Wewe hajakukuta?
Lasha.
Zenji ulikoenda kule?
Lasha, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Mziki, msanii yoyote anaweza akasumbuliwa na watu. Sio lazima uwe mziki wetu tu.
Okay. Okay.
Msanii wa aina yote. Na kwenye masuala ya kujua mapenzi, si kutokujua mapenzi, hizo ni siri zetu wenyewe tunajua, lakini kila mmoja ana mtazamo wake.
Okay.
No comment babu.
Wanamuziki mnalogana?
Sijui, mimi sina uhakika kwa sababu sijawahi kuroga wala sijawahi kuroga.
Wewe kabla ya kutoa nyimbo zako unafanya nini kwanza?
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu. Yes, yani kusema kweli mimi lazima niwe mkweli. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu, lakini vile vile pia lazima nipate kisomo. Nafikiri unajua kisomo. Sio waganga kienyeji, hapana. Lazima nipate kisomo kutoka kwa walimu, kutoka kwa mashehe wetu, ili kutusafishia njia na kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi hicho ndio ninachomwamini Mwenyezi Mungu.
Manake kuna Bongo Movie mmoja aliulizwa akaambiwa, bwana wewe sasa hivi unaonekana muziki nani movie zenu zimeisha. Akasema wasanii wa muziki wanaloga sana.
Na yeye mchawi, yeye mchawi.
Inaonekana mmewafunika sana.
Na yeye mchawi kwa sababu huwezi kumjua mwenzako mchawi kama hujawanga naye. Kwa sababu mimi simjui mchawi kutokana na mimi mwenyewe sio mchawi.
Okay.
Lakini akisema hivyo basi ujue alishajaribu.
Okay.
Akaona kwamba fulani hawezekani. Yeye mwenyewe mchawi pia.
Ushawahi kumtafuta Misambano?
Kwa ajili ya nini?
Pengine kuna wimbo wake unaupatia sana katika kuimba. Ushawahi kumtafuta Asu unaitwa, sio?
Hasu. Yeah.
Ushawahi kumtafuta pengine kutaka kufanya naye kitu au kuweza kufanya cover ya pili ambayo itafanya kitu kizuri labda?
Kwanza namheshimu sana kama kakaangu, lakini pia ukiacha kaka ni mtu ambaye amenizidi katika mziki na ana maarifa mengi sana.
Okay. Okay.
Saluti kwake popote alipo Abdul Misambano. Lakini pia naimba nyimbo zake kwa sababu nazipenda na uimbaji wake. Lakini pia nishamtafuta kwa ajili ya kwanza kumuomba Kuidhinisha niweze kuimba nyimbo zako, sababu huwezi kuimba nyimbo ya mtu kama hujamuomba.
Okay.
Na hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, Misambano ameridhia akasema kweli, ruksa ndugu yangu, imba unavyotaka nyimbo zangu. Lakini kumtafuta kufanya naye kitu chochote bado, ila nafikiria nitamtafuta kwa sababu bado katika nyimbo yangu sijamshirikisha mtu wa aina yoyote.
Ikitokea ofa ya TOT Plus wakakutaka wewe, unaweza kwenda kufanya kazi pale?
Management ipo, ndio tutakaozungumza nao kwamba
Yani mimi nasema hauna mahaba hata siku moja kwenda unaweza kufanya pale.
ndio maana nasemaje, management ipo kwa sababu mimi ninachoangalia sasa hivi ni maslahi kwangu.
Okay.
Yao kama watakuwa wako vizuri, mimi popote naenda, TOT wakiniita, lakini wakikaa chini na management yangu, mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Okay. Okay.
Sichagui, sibagui mzee baba.
Okay.
Yes.
Kingine utegemee nini kutoka kwako labda?
Mazuri zaidi kwa sababu nimejipanga.
Okay. Okay.
Kwa sababu unajua unalolipanga wewe Mwenyezi Mungu naye ana la kwake, kwa sababu nilijipanga kwa ajili ya mwaka 2020, lakini Mwenyezi Mungu naye unajua ana karama zake. Hapa akatokea ile tatizo la janga la corona kidogo, wasanii wengi walifeli, sio mimi tu kama mimi. Ndio maana nikashindwa kufanya kile ambacho nani, lakini kwa sasa hivi kwa hili janga, kwa sababu limepungua na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu lizidi kupungua nchini Tanzania, ili tuweze kuachia vitu zaidi ya vitu. Watu waliokuwepo huko wasubirie wamjue Kivurande ni nani. Alafu nimebadilika, sio Kivurande yule.
Okay. Okay.
Yes.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.